Jina lingine wanapenda kuniita Rafael Kayuni Cup, ndo mimi hapa. Hata ligi ya juzi ni mimi ndo nilianzisha, imeisha na mimi ndo nilikuwa na kabidhi zawadi. Namshukuru Mungu, ahadi nilimaliza vizuri. Ni jambo jema ukiahidi kitu ukitimiza, kwa sababu hata Biblia ukienda kanisani ukaahidi kitu hujatimiza, ile deni linabaki. Kwa hiyo mwisho wa siku utakuja kudaiwa. Kwa hiyo na washauri, ukienda sehemu ukiahidi kitu, hata mtoto ukimwahidi nitakununulia daftari, kama hujanunulia atakuacha. Sasa atakudai. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa sababu hata nyinyi mmekuja hapa, najua mna support michezo, ndio maana mmekuja hapa. Mungu awabariki sana. Msingekuwa mna support michezo, nadhani mngekaa nyumbani mnapiga nini zile tunaita zile za mahindi zile. Hapana. Bisi mngekuwa mnakaanga bisi saa hizi. Lakini kwa sababu mnapenda michezo mmekuja wapi? Kusikiliza kinachoendelea. Mimi nadhani mimi wamenisimamisha, sitaki baadaye nisimame tena, nitakuwa namaliza moja kwa moja. Tuko pamoja. Na namshukuru Mungu kwa sababu nimefika huku. Walivyoniambia sikujua kama leo nilikuwa na mialiko miwili. Hivi nimetoka Moravian pale Rungwa nako nilikuwa na mwaliko mgeni rasmi. Kwa nilipomaliza nikaja hapa. Na mimi Ileje naipenda sana kwa sababu wengi mnanishuhudia nashinda huku sana sana. Si ni kweli? Nilikuwa Mlale pale tarehe 12 nilikuwa mgeni rasmi, tarehe 13 nilikuwa Msomba Sekondari mgeni rasmi. Juzi nilikuwa Itumba Day mgeni rasmi, nasubiri Anakaru nao ni mgeni rasmi. Kwa hiyo mimi huwa napenda kutoa pia. Na unavyotoa sio kwamba unavyo vimejaa kwenye kenga au kwenye magunia. Kile kidogo ulicho nacho toa watu wengine wafaidi, si ni kweli? Mimi sitegemee nikajaze mahela benki au kwenye magunia ndo nije kutoa. Ukifa leo si unaviacha, si bora wape wengine wafaidi. Kwa hiyo mimi kauli zangu ndo wanafanya hivyo, ndo maana natoa. Na Mungu ndo ukifanya hivyo Mungu anakubariki. Nimekuja huku kwa sababu maono ya viongozi wa hii timu niwapongeze. Michezo ndio kila kitu saizi. Mpaka saizi mtoto anazaliwa wanaanza kumvalisha si Simba si Yanga. Akishakuwa tayari anajua mi Simba mi Yanga. Kwa hiyo michezo saizi imekaa kwenye akili za watu, si ni kweli? Wengi hapa hapa juzi tulikuwa hapo saizi juzi hapo wote tuangalia tunaburudika kwa sababu hamna burudani nyingine saizi zaidi ya mpira. Si ni kweli? Kwa hata kama timu ikija na washauri wa hapa hata kwa Ileje kwa ujumla, kama timu ikiambia tuna shida labda na hela ya maji, tuna shida labda na kitu fulani, changia hata 500, 5000, buku, mambo yanaendelea. Mwisho wa siku tukija kupata hata wachezaji huku wakija, kwa mfano umeona kama saizi wachezaji wengi ambao wanacheza huko kwa kulipwa, si wanapata pesa ndugu zangu. Wakipata zile pesa kija huku ni ndugu yako, hawezi kukupa chochote ukanunua hata mafuta ya kupikia nyanya hata vitunguu. Si unanunua? Kwa hiyo mnapopenda michezo pia naomba mjitahidi hata kuwasupport vijana wetu ili waweze kusonga mbele. Si ndio maanake? Kwa machache ambayo nimeongea niseme asante mimi kwa upande wangu, kwa sababu hili jambo ambalo wanaanzisha halijaanza saizi, limeanza muda mrefu. Nadhani viongozi mimi wananifahamu, washawahi kuja hata kuchukua mipira nishatoa. Kwa hiyo sijaanza mimi kuchangia hapa, nimeanza muda mrefu. Na kwa kuanzia katika timu watakuja kuchukua mipira miwili kwanza, maana mipira ndo nacho ni kitu cha muhimu. Alafu tena ni kitu ambacho mimi nitasupport kingine, nitatafutia jezi moja, pea moja, na nitachangia shilingi 50,000 kwa ajili ya matumizi madogo madogo. Na kama kuna lolote, mimi huku ni nyumbani, msiogope kunipigia simu, mimi nitakuja tu. Hata kama mnasafiri kwenda wapi, nitachangia hata maji. Kwa sababu mimi napenda michezo sana sana sana. Mimi wasichangie huko, hata Tunduma kule mimi wana support, sehemu nyingi wana support. Lakini huku kwanza nyumbani ndo napenda nifanye hivyo vitu. Tupate players wazuri ambao watacheza hata Simba na Yanga. Nadhani saizi ndio mwanzo, si ndio maanake? Ehe, sasa tukianza hivi chini, hata Simba Yanga zilianza hivi hivi kwa kuchangishana changishana hivi hivi. Sasa ndio maana mnaziona timu kubwa. Kwa hata kama hii timu tuko serious, itafika mbali sana. Mwisho wa siku utashangaa inaingia ligi kuu.
Cha msingi tu wasiopo wanafiki ndani. Mnaelewa maana wanafiki? Inaweza ikatolewa hela kwa ajili ya timu, mtu mwingine anaweka mfukoni anafanyia mambo yake. Hela ikiingia kwa ajili ya timu ifanye nini? Ifanye kazi ya timu ili kwamba tuweze kufika mbali. Lakini wakiwepo wa mikono mingine ya pembeni, tuendelee kuwakemea ili tuweze kufika mbali. Kama tuna malengo kwamba Ileje United iende mpaka ligi kuu, mwanzo huu hapa ndekea tuende nao mpaka mwisho. Na sana hata hizi ikachukua hata miaka 5. Miaka michache tu tutashangilia na ingia ligi kuu. Ili mradi tu plani zenu zimefanyaje? Zimekaa vizuri.